Uhasama baina ya serikali ya kaunti ya Meru na wawakilishi wadi katika kaunti hiyo inazidi kutokota. Gavana Kawira Mwangaza anazidi kuwasuta wawakilishi wadi hao kwa kile anachodai kuwa ni njama ya kumdhalilisha na kuitisha hongo. Hii ni baada ya kubainika kuwa wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wanapania kuwasilisha mswada ya kumng'atua Kawira Mwangaza mamlakani.
Vitisho kutoka kwa bwanake. Hiyo ni kitu kingine lazima tutatue. Sisi hatukuchagua bwanake ama hakuchaguliwa na Wameru. Na tuko na magavana wengi akina mama na wako na mabwana, na hakuna mwingine anakuja na bwanake kutisha waheshimiwa hapa.
Imekuwa ngumu sana kufanya kazi na gavana wetu Kawira Mwangaza kwa sababu ile nafasi waheshimiwa wanataka waongee na yeye, yeye anasema ana hiyo nafasi.
Akizungumza katika makao makuu ya serikali ya kaunti, Kawira ameshikilia kuwa hataelekeza fedha zozote za walipa kodi kuwanufaisha wawakilishi wadi na si wakazi ambao walimchagua yeye Agosti 9.
Na nyinyi kwangu nyumbani nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka.
Gavana ndiye ako na nguvu ya kutuita. Yeye ile siku atataka atatuita, lakini hatuwezi andika barua, tutaandika barua tukisema nini? Kama anataka tuandike barua atatuandikia barua, tutamjibu.
Hii ni hata baada ya tume ya kupambana na ufisadi EACC inamwandama kwa tuhuma 4, moja wao ikiwemo anatuhumiwa kuandika kazi familia yake.
Mabalozi wetu wale wako huko wanauliza kaunti yetu ya Meru imekaa namna gani? So lazima tutoe aibu ndogo ndogo ndio tuweze kuheshimika vile tumekuwa tukiheshimika kutoka kitambo.
Aidha, gavana huyu anashikilia kuwa hajapokea barua zozote kutoka kwa tume hiyo inayoongozwa na Twalib Mbarak. Anajiri wakati tume ya EACC pia imetoa onyo kwa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga dhidi ya kukiuka sheria za uajiri katika kaunti hiyo. Vilevile gavana Wanga naye ametakiwa na tume hiyo kukoma kubuni vyeo visivyokuwa kikatiba. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.